The things. These are my things. These are your things. These are the fundamentals. These are the things. These are my things. These are your things. These are the fundamentals.
Haya basi, jamaa ambaye anapenda kurombeza.
Gidi, wajua kuna mambo mengine yanashtua. Manake jana unakumbuka patanisho letu lilikuwa ile mambo ilifanyika maeneo ya Machakos.
Kati ya bwana Isaac na bwana Joel.
Yes. Sasa kuna kisanga pia kimetokea tena Machakos maeneo ya Iveti. Same thing.
Iveti.
Iveti. Jamaa alikuja akachukua bwenyenye fulani, alikuja akachukua mke wa jamaa, akaenda naye, wakakaa pale na ule jamaa akaanza kumtafuta ule bwenyenye. Yani in true story nakupatia. Jamaa akatafuta bwenyenye mwenyewe hampati, akaambiwa kwamba amechukua mke wake. Kutafuta, unajua alifanya nini? Akaenda hasira zikampanda naye akaenda akachukua mke wa ule jamaa ambaye alichukua mke wake. Na akamaliza.
Kwani hao wanawake wanachukuliwa tu na hivyo hivyo tu na tumechukua mke wangu sasa mimi nakuja tu nachukua mke wako. How easy is it kufanya hivyo bwana Mle?
Gidi, hasira. Yaani wewe kwa mfano,
Yaani nakuja tu na convince mke wako na kumwambia twende kwa sababu
hapana, sina mwambia amechukua mke wangu na wewe unashtuka. Si utashtuka hata kama ni wewe ati ameenda na mke wako. Na huyu naye akasema haya basi tit for tat. Sasa huyu amechukua huyu na wanaishi tangu Valentine. Iveti Machakos.
Hii Valentine hii tarehe 14.
Hii si ati ya 14th ndio hiyo kisanga imetokea maeneo ya Iveti. Yaani kashtuka sana. Na Ukambani kuna balaa Gidi. Hii nakupatia story. Last week kuna jamaa ambaye ameaga dunia pale na alikuwa ameandika will yake.
Will.
Will akasema jeneza hazizikwe ndani ya jeneza. Jeneza liwekwe na yeye awekwe kando ya jeneza.
Kivipi sasa? Yaani kwa kaburi.
Jeneza imagine.
Yaani jeneza iwekwe kando.
Na yeye akazikwa kando ya jeneza.
Why?
Hivyo ndio will yake aliandika, na akasema yeye akifa mambo ya kula pale nyama hamna. Na akasema
Okay, mambo ya nyama ni sawa, lakini kwa nini azikwe jeneza kando na yeye kando?
ni will yake, na akasema wasipofuata hiyo maneno kitakachowapata basi watashangaa.
Ama baada ya kuzikwa anataka kuingia hapo mwenyewe sasa, ama kutakuwa namna gani bwana? Mimi sielewi hiyo.
Yaani Gidi ni kitu cha kushangaza, lakini kilifanyika, ni haki. Jamaa alitoa wili yake na wili yake alikuwa ameandika vizuri sana. Kwanza nilisoma ilikuwa imechapishwa kwa gazeti vile alikuwa anataka azikwe na nini, mambo kama yale.
Sasa walitimiza.
Lazima ndugu yangu, maana yake alisema wasipofanya hivyo basi kitakachowapata watashangaa. Ni mambo ya ajabu sana, mpaka nikasema hii story lazima ni kujuze na wanajambo, maana yake ni kitu cha ajabu hii mambo ya will. Na unajua will cannot ever be contested. Mtu ashakufa ameshasema mimi nikifa nataka kufanywa vitu fulani. Kwa hivyo na sisi ambao tunaishi, tafadhali hata kama ni kuandika will, andika kitu ambacho kinaeleweka. We imagine unasema nikizikwa nikifa nizikwe juu ya paa la nyumba, itakuwaje?
Hiyo ndio will yako.
These are the things. These are my things.
Mle bwana.
These are your things.
Hizi story zako hizi.
These are the fundamentals. These